Hujambo mtazamaji wa Island TV. Matumaini yangu kwamba umzima wa afya popote pale ambapo unatuangalia muda huu. Ni kukaribishe katika kipindi chako cha Tiba na Tabibu, ikiwa leo hii ni siku ya Jumapili. Tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza masala mbalimbali yanayohusiana na afya zetu, tukiwa na lengo moja tu la kuweza kujenga na kuboresha ustawi wa afya zetu. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 na tamati yake ni saa 4 siku hii ya Jumapili, lakini marudio yake ni siku ya Jumanne muda kama huu. Leo hii tunazungumzia kuhusiana na safari. Tukizungumzia safari, sio safari ya kifo wala sio safari ya kwenda mahala pengine, bali tunazungumzia safari ambayo inakuwa ni yenye changamoto zake, maanake kuweza kuipita safari hiyo ni safari ambayo imetutoa sisi huko tulipokuwa na kutuleta hapa duniani. Ni safari ambayo tangu kuumbwa kwa dunia hii, baada ya kuumbwa kwa Adam, safari hii ilianza kwa watu kuanza kuzaa na kuzaa, na hadi leo hii na sisi tumezaliwa na pia tuna uwezo wa kuzaa. Katika safari hii kuna changamoto nyingi sana wa watu ambao wanapitia katika safari hii, hususan kina mama, zinakuwa zinawakuta wanapokuwa safarini. Lakini haya yote ni kuonesha kwamba kuna uzito mkubwa katika hii safari. Wengine huweza kushindwa kufika katika safari zao, huweza kufika wakiwa na matatizo, na wengine kupoteza hasa maisha wanapokuwa safarini. Lakini pia yote haya ni kuweza kukuonesha uzito wa safari, kama vile ambavyo wengine wanasema safari ya ujauzito ni safari ama ni nusu ya kifo. Sijui lina ukweli kiasi gani hili, lakini leo tunaangazia kuhusiana na masala mazima yanayohusiana na dalili hatarishi kwa mama mjamzito, tukiwa tupo katika safari hii ya ujauzito. Jina langu ni Abdulwahid Ali, unaweza kuniita daktari mtangazaji, na hii ni Tiba na Tabibu. Siku hii ya leo tumefanikiwa kutembelewa na mgeni hapa studioni kwetu ambaye yeye tutaweza kuzungumza naye kwa kina kuhusiana na dalili hatarishi za mama mjamzito na dalili zinazotokezea ama mabadiliko yanayotokezea katika safari hii ya ujauzito. Si mwingine bali ni Dr. Salma Abdi ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kike pamoja na magonjwa ya uzazi, lakini pia ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Karibu sana daktari.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nashukuru sana kuwa hapa leo tukiwa tunaangazia kwenye safari hii ya maisha yetu, maanake tulipotoka.
Asante sana. Ndiyo, ndiyo.
Ndio daktari, tulikuwa tunaianza safari hii ya ujauzito kama ambavyo mtazamaji nimekujuza, tunaangazia kuhusiana na dalili hatarishi kwa mama mjamzito. Kabla ya kwenda kwenye dalili hatarishi, kwanza tuzungumzie huu daktari, ujauzito unakuwa unafanyika vipi kwanza?
Mm. Mm. Asante sana ndugu mtangazaji. Ujauzito ili mtoto afanyike, naweza nikasema hivyo, lazima kupatikane yai la mama na mbegu ya baba.
Ndio.
Sasa vitu hivi vikikutana, kuna kitu kinaitwa fusion, kunafanyika kitu kinaitwa zygote. Zygote ni kiumbe tayari kinakuwa kishafanyika kamili, ndio kinakwenda kinapandikizwa kwenye ukuta wa mfuko wa uzazi. Lakini kabla vitu hivi viwili kukutana, kuna vitu ambavyo mama lazima awe navyo ili aweze kuwa na yai ambalo linaweza likafanya hiyo ujauzito, na baba vile vile.
Ndio.
Vitu vyenyewe ni kwamba kwanza ule mama lazima awe anapata period yake kila mwezi. Hapo tunakuwa tuna uhakika kwamba huyu mama mzunguko wake hauna shida yoyote, hausumbuliwi na hormones zozote, sawa?
Ndio.
Chengine vile vile ni kwamba kupata period kila mwezi haimaanishi kwamba wewe utakuwa unatoa yai kila mwezi, sawa?
Kivipi?
Very good. Ni kwamba mama anaweza akawa anapata period asipevushe mayai. Kuna condition inaitwa polycystic ovarian syndrome. Watu wengi sasa hivi hii inaambatana na lifestyle yetu, vyakula na kila kitu. Unakuta mayai hayapevuki yanavyotakiwa. Kwa hivyo mama anapata period na anajua kwamba oh, hii period yangu nikimaliza hapa nasubiri zile siku 14 nikutane na mume wangu tutafata kizazi, lakini unakuta anasumbuka hapati. Kwa hivyo lazima lipatikane yai lililopea na linatolewa kila mwezi. Na kwa upande wa baba naye lazima awe na mbegu ambazo ziwe ziko katika afya bora.
Ndio.
Nikisema ziwe katika afya bora, ninamaanisha kwamba kuna mbegu nyingine unakuta Zina malformation fulani, abnormality, hazina mikia, mikia ambayo inawezesha ile mbegu kuweza kutembea mpaka kufika juu kulifikia yai. Nyingine zinakuwa chache sana, sawa, eh? Na nyingine
Ile spamu ama kile kiwango cha manii ambayo yanakuwa yanatoka yanakuwa yanaweza yakawa na matatizo kama kuwa mazito zaidi. Tutakuja kuzungumzia hiyo pia. Lakini sasa daktari, tukiwa tunazungumza kwenye swala hili la safari yetu hii ya ujauzito, kabla ya kwenda kwenye kule dalili hatarishi ambazo tumezizungumza, kuna mabadiliko yoyote ambayo yanakuwa yanatokezea baada ya hicho kizygote ulichokisema kiumbe katika hatua hizi za awali kuweza kufanyika?
Ndio. Ni kweli mabadiliko yapo tena makubwa tu.
Ndio.
Pale zygote kiumbe kishafanyika, kinakwenda kujiattach, kinakwenda kujishikilia kwenye ukuta wa mfuko wa uzazi. Kuna mabadiliko mengi yanatokezea. Nizungumzie mawili ambayo haya mawili yatapelekea kuleta vitu vingi baadaye.
Ndio.
La kwanza, hormones kubadilika mwilini mwake. Mama anaanza kutoa hormones kwa kiasi kikubwa sana, na hormones zenyewe common ni zile zinaitwa estrogen na progesterone. Hizi kazi yake ni kwenda kusaidia kukuza ile mimba kwa miezi yote ile 9. Kuna hormones mwingine anaitwa beta HCG, human chorionic gonadotrophic hormone. Huyu lazima naye anatolewa kuhakikisha mimba inajishika uzuri kwenye ule ukuta wa mfuko wa uzazi na inakuwa vizuri. Sawa, eh?
Ndio.
Chengine, mbali ya hiyo hormones, mama mwili wake unaongezeka damu, na hii damu kuna vitu mama ataviona hapo baadaye mimba inapokuwa.
Ndio.
Kuongezeka kwa damu kunatoa dalili gani kwamba wewe kweli ni mjamzito? Damu inaongezeka, kuna kitu kinaitwa plasma volume, inakuwa inaongezeka kwa 40% ndani ya mwili wa mama mjamzito.
Maanake uzito wa ile damu au wingi.
Wingi wa damu. Kwa kawaida binadamu sisi tunatakiwa tuwe na 4 to 5 liters mwilini mwetu, lakini unakuta mama akishika tu ujauzito zile red blood cells zinaanza kuwa production yake inazidi, sawa? Inaweza ikafika mpaka 8 liters kwa mama mjamzito, sawa? Je, mambo hayo mawili niliyozungumza ya hormones na kuongezeka kwa damu kunaleta mabadiliko gani kwa mama kujua kwamba mimi nina ujauzito?
Ndio.
Cha kwanza, mama anaweza akaona kitu kinaitwa spotting, kutoka kwa damu. Umemaliza mzunguko wako siku ya kwanza, ushamaliza siku 7 zako za period, lakini katikati ya mwezi siku ya 14 au 15, 16 unakuja kuona spotting.
Ndio.
Na spotting hiyo inaweza kutokezea siku ya kwanza na ya pili. Spotting, ukisema spotting unakuta matone ya damu kwenye chupi yako ulovaa. Na kitu hichi mama wanakikosea, wanasema nimepata period katikati. Sawa, eh?
Kweli kabisa, na miongoni mwa maswali ambayo yanaulizwa ni hilo pia.
Ehe, ile inakuwa sio period. Kile kizygote ndio kinafanyika, kinashushwa chini, kinakwenda kupandikizwa kwenye ukuta wa mfuko wa uzazi. Sasa pale unapopandikizwa panachimbika, panachimbwa ili ile ingizwe ndani na mimba ianze kukua. Pale panapochimbika kuna special chemicals or reagent wanaitwa enzymes, wanachimba ule ukuta ule, wanakula. Kuna mishipa ya damu imefanyika pale.
Ndio.
Sasa ikichimbika ile inatoa drops za damu. Sio wanawake wote watakoziona hizi, lakini baadhi wanapata wanaziona. Na hii ni dalili ya kwanza kwamba implantation imetokea kwenye mfuko wa uzazi, kwamba wewe tayari una nini, ujauzito unafanyika. Ya kwanza hiyo, lakini uwe very smart ili uweze kugundua hicho kitu. Ya pili, tukitoka hapo unaanza kuhisi maziwa. Maziwa yanakuwa yanavimba na yanakuwa yanauma. Unajua maziwa yakivimba inatanua na mishipa mule ndani. Sawa, eh?
Ndio.
Kuna ductile zile zinazopeleka maziwa ndani zinatanuka pia, na hii inafanywa na estrogen na progesterone, ndio kazi yao, wanavimbisha yale maziwa. Maziwa yakivimba, mama anakuja kuta yanauma hata akiagusa. Hiyo ni dalili ya pili.
Ndio.
Sawa? Ya tatu, kutapika, kuhisi kichefuchefu na kutapika, na hii inaletwa na hormones anaitwa progesterone peke yake huyu.
Ni wale ambao wamezaliwa kule.
Wale tuliwazungumza mwanzo, unakumbuka eh?
Sasa progesterone kwa nini mama anajisikia kichefuchefu na kutaka kutapika? Progesterone anakwenda kufanya ile mirija ya chakula ina relax. Kwa neno la Kiswahili niseme kama inaizuia isifanye kazi zake, inaipumzisha. Sasa kitendo cha kupumzisha mirija ya chakula inafanya kile chakula unajisikia kama kujigoa mara kwa mara na nausea na kutapika. Chengine, mama kushikwa na mkojo mara kwa mara. Kwa nini mama anashikwa na mkojo mara kwa mara? Unakumbuka nilisema kwamba mama anaongeza damu mwilini mwake.
Ndio.
Kiwango cha damu kikiongezeka mwilini, kuna kitu kwenye kidney. Kidney inafanya kazi. Kidney tunajua inachuja damu.
Mafigo.
Mafigo yanachuja damu. Sasa ile damu ikiongezeka mwilini, kwa hivyo figo litakuwa linafanya kazi mara mbili zaidi. Sawa? Na wakati wa ujauzito ukiliangalia figo la mama kwenye ultrasound limevimba kidogo, kwa sababu lina overwork, linafanya kazi kupita kiasi. Sasa ile system ya kuchuja damu mara kwa mara ambayo ni nyingi, kwa hivyo mkojo unakuwa mwingi nao unakwenda chooni mara kwa mara. Mbali ya hivyo, kiumbe chenyewe lile uterus likianza, mimba inaanza kukua, uterus linapanuka, mfuko wa uzazi unapanuka, linaanza kujikandamiza ule kibofu cha mkojo, kwa sababu mfuko wa uzazi umekalia kibofu cha mkojo. Kwa hivyo uzito wote ambao unakaa kwenye mfuko wa uzazi unakwenda kudidimiza mfuko wa mkojo. Kwa hivyo hata ile volume, tuseme mfano mama kabla hajashika ujauzito alikuwa anaweza kuvumilia mkojo, anakaa nao kwa muda masaa mawili matatu, lakini leo ukifanyika kidogo tu hawezi, space ishakuwa ndogo, lazima aende chooni akakojoe. Sawa eh? Kitu chengine, mama ku experience gases mara kwa mara. Wanakuja wagonjwa wengi wanasema, daktari, tuna gesi mbwewe, ile gases mara kwa mara. Hii inaambatana na ile nilosema effect ya nini? Progesterone, ku relax mishipa ya chakula, mama anakuwa anapata gesi mara kwa mara. Sawa eh?
Ndio.
Na vitu vingine, kukosa period kabisa. Mwezi umeshapita ule umemaliza, hujaona period yako, then you have to question, lazima ujiulize maswala, hapa midhali nimekutana na mume wangu au nimejamiana, kitu hichi kinaweza kimetokea tayari ni ujauzito. Nafikiri ndo hayo. Na cha mwisho ni aende akapime UPT kuconfirm.
Maanake kipimo ndo kitu cha mwisho cha kuweza kuthibitisha.
Kitu cha mwisho mbali ya hizo dalili zote, na mwisho ataishia kupima.
Sasa daktari, hizo dalili ambazo umezizungumza maanake ni sio ugonjwa.
Si ugonjwa, si ugonjwa kabisa.
Sio ugonjwa.
Ni mambo tunaita physiological changes zinazotokezea wakati wewe unakuza kiumbe mwilini mwako.
Ni mabadiliko tu ya kawaida.
Ni mabadiliko ya kawaida ya kawaida.
Asante sana daktari. Mtazamaji wa LNTV, tunazungumza kuhusiana na dalili hatarishi kwa mama mjamzito, tukiwa tupo katika safari hii ya ujauzito, kukuangazia yale yote ambayo yanakuwa yanatokezea wakati wa ujauzito.
Asante.
Daktari, ningependa tuzungumzie kuhusiana na maandalizi. Kila kitu kinakuwa kina maandalizi, na safari kama safari basi lazima iwe na maandalizi yake.
Ni kweli.
Tunapozungumzia kwenye kuingia kwenye safari ya ujauzito ama ya kuweza kusababisha kuzaliwa kwa kiumbe katika ulimwengu huu, kuna maandalizi gani yanatakiwa kuchukuliwa ama kufanywa ili kuhakikisha kwamba mimi naingia kwenye safari hii ama naenda kubeba ujauzito nifanye kitu hichi na hichi ili niwe salama?
Ndio. Kwanza inabidi mama na yule mumewe au partner wake wakae chini, wanaamua, bwana, mwezi huu bwana, tunaanza ule mchakato wa kutafuta mimba, tunataka tuanze familia.
Ndio.
Ukishakuamua hivyo, kina mama wengi sasa hivi tunakuwa tunawashajihisha kwamba wanakuja kliniki mapema kabla ya kuconceive, kabla ya kushika ujauzito. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kuna maandalizi, kuna ushauri tunatoa nini wafanye kabla ya kushika ujauzito na nini wafanye pale mimba imeshatunga. Sawa eh?
Ndio.
Na vitu gani labda tunawaambia wafanye kabla ya kushika ujauzito? Cha kwanza tunakuwa tunawafanyia vipimo vya kiafya wote watu wawili. Kama mtu ana pressure, ana kisukari, hizi zote zinakuwa zinaathiri mimba baadaye. Sawa eh? Hata kama baba kuna matatizo yote, infections za sehemu ya kizazi, tunazitibu kabisa wakati ule kabla ujauzito.
Kabla ujauzito.
Hiyo tunaita preconception, before kuconceive.
Ndio.
Tunafanya vipimo, kuna maradhi yoyote tunatibu, kuna matatizo yoyote tunatoa dawa. Sawa.
Ndio.
This Wakati huo huo, kabla ujauzito tunaanza kuwapa supplement. Kwa mama tunampa iron na folic acid. Sawa eh? Na kuna dawa siku hizi tunatoa tofauti za kuweza kujenga ule mwili, kuuandaa. Zile dawa zinamsaidia hata kujenga ile damu. Unajua tunahitaji damu nyingi kwa mama eh?
Ndio.
Usija mama akashika ujauzito damu yake iko chini, iko 4 5, hiyo itakuwa ni hatari kwake mama. Kwa hivyo tunamwandaa ule mama, tunajua afya ni bora. Kwa hivyo hata mimba itatunga bila matatizo yoyote. Hata na baba naye tunakuwa tunampa baadhi ya vitamin, multivitamin. Hizo folic acid pia baba tunampa kwa sababu zinasaidia kutoa mbegu zilizo bora. Sawa, basi ndo hayo tunafanya.
Ndio. Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia daktari hapa akielezea kuhusiana na maandalizi ambayo anatakiwa kufanya, lakini zaidi ni kwenda hospitali. Tumezoea tu kwenda hospitali pale ambapo tayari tuna tatizo, lakini kumbe kuna wakati tunatakiwa kufika hospitali ama vituoni kuweza kupata tu ushauri na kuweza kupata huduma nyingine kwa ajili ya maandalizi ya vitu kama hivi, ikiwemo suala hili la ujauzito. Daktari, sasa tuzungumzie kuhusiana na, tumeingia tayari kwenye ujauzito, tumeelezea kuhusiana na baadhi ya dalili ambazo zinakuwa zinatokezea ikiwemo hii ya kuweza kupata kama vispot ama kutokwa na damu kidogo, maziwa kuweza kuvimba na kuuma kwa watu, baadhi ya watu, kichefuchefu na kutapika, na wengi hii ndio wanakuwa wanaichukulia kutapika.
Ndio.
Ukitapika sana wewe ni mjamzito unakuwa unaulizwa, maana yake ni dalili ambayo watu wengi wanaijua.
Ndio, ndio.
Na mwisho umemalizia kuhusiana na vipimo. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo wazazi ama jamii inataka kufahamu. Kuna swala zima la kuweza kumsikia mtoto akiwa anapiga kwenye mwili wako ama kwenye tumbo anapokuwa kwenye tumbo lake la uzazi.
Ndio.
Ni muda gani hasa mzazi anakuwa anamsikia mtoto wake?
Okay, asante sana. Labda nirudi nyuma kidogo.
Ndio.
Mimba kwa sisi madaktari tunaigawa katika phase tatu au term tatu. Kuna term ya kwanza ni miezi mitatu ya mwanzo ambayo tunaita first trimester.
Ndio.
Sawa? Kuna term ya pili ni miezi mitatu ya pili yake ambayo inaanza mwezi wa 4 mpaka wa 6 ambayo hiyo tunaita second trimester. Na kuna miezi mitatu ya mwisho inaishia ambayo inaanza mwezi wa 7 mpaka wa 9, mimba inakwenda inakuwa term. Sasa mtoto unaanza kumsikia kupiga fezi ya pili ambayo kuanzia miezi 4, ile kuanzia miezi 4 kwenda mbele. Sawa? Wengine hasa mwezi wa 5 ndio unaanza kusikia ile mtoto kuanza kucheza tumboni. Sawa?
Ndio.
Tofauti na huku nyuma unaweza ukamsikia lakini mpaka utumie vifaa maalum. Lakini mama kumhisi ni kuanzia mwezi wa 5 ataanza kusikia zile kicking, tunaita kicking za mtoto, utazisikia mwezi wa 5 na kuendelea.
Na daktari, hapo kwenye kumsikia mtoto kuna wamama wa aina mbili. Kuna wale ambao tayari ni mimba yao wameshajifungua mimba nyingine. Kuna na huyo ambaye mimba yake ya kwanza.
Okay.
Kuna tofauti yote katika kumsikia mtoto pia?
Iko tofauti kwa sababu mimba ya kwanza wanakuwa hawajui ni kitu gani, hasa kama hawajapata ushauri. Sawa? Wanakuwa na hofu kwanza wakisikia ile, kwa sababu lazima utashtuka ile kicking mtoto akianza kucheza mle ndani.
Ndio.
Sasa ile hofu kwa bahati mbaya wengine wanakuwa hawaji hata kliniki kuulizia, wanakaa kimya tu, lakini wengine wakihisi vile wanakuja wanauliza, jana nilisikia kama vishindo daktari chini kwenye tumbo langu, hii ni sawa? Tena unamuelekeza kwamba sasa hivi kutokana na mimba yako ilipofikia ni kwamba utaanza kusikia mtoto anacheza, na hii ndio inatupa nini alama kwamba mimba inakuwa vizuri na mtoto uko salama anacheza kama kawaida.
Ndio. Daktari, hapa umetaja kuhusiana na vipindi ambavyo mnakuwa mnagawa huu ujauzito.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna miezi mitatu.
Ndio.
Miezi mitatu ya kwanza, mitatu ya pili na mitatu ya tatu au ama ya mwisho, ni jumla ya miezi 9.
Ya mwisho miezi 9.
Ndio. Ni muda gani sasa mzazi anatakiwa kuanza kliniki?
Ehe, swala zuri kabisa. Kwa kweli kama nilivyosema mwanzo, pale mnapotaka kuplani, sisi tunataka kuconceive, wale partner wawili wanatakiwa waanze kliniki. Kliniki ile sio kwamba atafunguliwa makadi ya kliniki kila kitu, no. Kuna ushauri huwa tunatoa, sawa eh? Tuna ushauri pamoja na baadhi ya dawa tunatoa.
Ndio.
Lakini kuanza kliniki hasa tunakuwa tunaanza miezi 3 na kwenda mbele. Sawa. Lakini hii miezi ya mwanzo hii wa kwanza mpaka wa tatu ni miezi muhimu sana kwa mama mjamzito. Kwa sababu gani? Pale kiumbe ndo kinafanyika. Kama kuna supplement zozote, vitamin zozote unataka kumpa mama mjamzito, ile ndo kipindi. Sawa? Utamkinga na mtoto kupata abnormality wakati ule. Ikishapita miezi 3 tu huku tena unapoendelea, basi hata kama mtoto ana abnormality huwezi ukaisolve tena.
Abnormality kwa maana ulemavu ama vipi?
Ulemavu, yes, ulemavu. Yeah. Ulemavu.
Naam, asante sana daktari, lakini kuna watu wanakuwa wanapata dalili kama ambazo umezizungumza, dalili za ujauzito.
Okay.
Inawezekana kabisa mtu akapata hizi dalili alafu akawa hana ujauzito wa kweli.
Inawezekana.
Kivipi?
Na hii hasa tumeiona kwa wagonjwa wetu wale wanaohangaika kizazi kwa muda mrefu. Yaani inasikitisha kwa sababu mama anakuwa katika psychological depression mbali ya familia na yeye mwenyewe, kwa nini mimi sina mtoto? Sawa. Stress zozote hupelekea mzunguko wa hormones kubadilika mwilini. Sawa, ikiwemo moja kuvimba kwa mwili, hata tumbo. Wewe unadhani unaweza ukawa ni mjamzito na unaweza ukapredict kwamba kweli mtoto anacheza, kumbe hamna kitu, tunaita pseudo pregnancy, hakuna chochote kinachofanyika. Mama kama yule huwa anahitaji counseling. Yaani counseling ya ile ya uhakika kabisa, mpaka atoke katika ile depression ya kwamba why mimi nimekaa 10 years sija conceive. Sawa, hizi kesi hizi sana tunazipata katika mama kama hao, na tunawa counsel na wanarudi hali yao ya kawaida, wanakuwa vizuri.
Na mama kama huyo akipima kabisa kile kipimo ambacho umekitaja cha kuonyesha kuwa ni mjamzito, kinakuwa kinaonyesha vipi?
UPT kile kinaonyesha negative japokuwa hana
Kwa hiyo kipimo kinaonyesha hana, lakini mwenyewe ana dalili ambazo anaamini kabisa ni mjamzito.
mwenyewe dalili, maziwa atavimba, kila kitu. Unajua mind nayo ukiweka kitu sana depression na ile hata hormones zinabadilika vile vile, unapata changes zile zile mwilini, lakini hormones za kuonesha kwamba hichi kiumbe kishakaa huna, ndio tukizipima hazipo.
Ndio.
Tukifanya ultrasound mfuko uko mtupu, hamna kitu. Kwa hivyo inatokea.
Na tumalizie kwa swala hili kwa awamu hii. Tunaanza kuhesabu vipi sasa umri wa ujauzito? Na kwanza kawaida tueleze kikawaida.
Umri
Umetuambia miezi 9, lakini kuna watu wanakuwa wanazidisha yale miezi 9, alafu kuna mengi yanakuwa yanazungumzwa kwenye hapa kuanzia miezi 6 kwenda mbele kuhusiana na watoto.
miezi 9. Ndio.
Kwanza mtu anaanza kuhesabu vipi?
Yes. Sasa hivi tunajaribu kuwashajishisha kina mama sana waweze kurekodi period zao. Sasa hivi mama anakuja na kibuku sasa, ameandika kwamba period yangu ilianza tarehe hii, tarehe mosi nilipata. Pale kupata period ile tarehe mosi ndo unaanza kuhesabu mzunguko wako. Mzunguko unaanza pale siku uliopata damu. Sawa, na wiki zinaanza kuhesabiwa pale. Kwa hivyo hata ukija ukiconceive huku mwisho wa mwezi tumeona uko pregnant, umeconceive, tunazihesabu zile wiki zote zilizopita mwanzo. Kuna calculation maalum ya kufanya ambayo sitaweza kuielezea hapa, lakini kwa sasa hivi ni ya kitaalamu zaidi.
Ni ya kitaalamu zaidi.
Sasa hivi nitatoa hiyo kuelezea kwa wiki kwa kutumia kalenda. Na wenyewe wako sasa hivi kuna mpaka software. Wagonjwa sasa hivi wanakuja na simu zao na software wame download ambazo tayari zinawaambia bwana sasa hivi uko wiki ngapi, na wakimisi tu period ile software inawaambia bwana sasa hivi wewe bwana kaonani na daktari, unaweza ukawa una ujauzito. Zote hizo zipo.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kwa wanawake, kina mama, lakini sio kina mama tu.
Kwa
Unajua daktari, tunapozungumza kuhusiana na swala la uzazi, mara nyingi inaonekana ni swala tu la wanawake. Kuna umuhimu pia hata kwa wanaume, sababu mimi naamini kabisa mwanaume endapo anafuatilia na anafahamu kuhusiana na masuala haya ya uzazi, yeye ni msaada mkubwa kwa mwanamke na pia ni kiongozi, atakuwa anamkumbusha.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kuna wazazi, kuna kesi ambayo niliwahi kuipata, mwanaume ndo anamhimiza mke wake kumpeleka kliniki, mwanamke mwenyewe hana interest, yani hana hamu kabisa ya kwenda kwenye kliniki.
Okay. Ndio.
Daktari, tuende kwenye mapumziko, tukirudi tutakuja kuzungumzia kuhusiana na matatizo yanayotokana na ujauzito. Mtazamaji wa ILM TV, usiondoke katika runinga yako. Jina langu ni daktari mtangazaji, lakini hii tunaangazia kuhusiana na dalili hatarishi kwa mama mjamzito. Usiondoke, tunakwenda kwenye mapumziko, tukirudi tutakuja kuendelea tena.
Assalamu alaikum. Mimi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kukaribisha katika huduma ya kutuma malalamiko kwa njia ya mtandao kuhusu changamoto unazokumbana nazo katika taasisi za serikali. Tafadhali fata maelekezo yafuatayo ili uweze kutumia huduma hii kwa usahihi. Asante.
Kwa Kiswahili, bonyeza 1. For English, press 2. Tafadhali ingiza nambari 3 za taasisi.
Asante kwa kuchagua.
Hospitali ya Mnazi Mmoja. Tafadhali wacha ujumbe wako baada ya mlio. Ukimaliza, kata simu. Asante.
Asante sana mtazamaji wa Island TV kwa kuendelea kuungana nasi, ikiwa tupo hapa katika awamu hii ya pili tukiwa tunazungumzia kwenye safari ya ujauzito, lakini tukizamia zaidi kwenye dalili hatarishi kwa mama mjamzito. Hapa studio nipo na Dr. Salma Abdi ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, lakini pia ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Tunazungumza kuhusiana na dalili hatarishi kwa mama mjamzito. Jina langu ni Abdulwahid Ali. Daktari, kabla ya kwenda kwenye mapumziko tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na namna ya mzazi kuweza kuweka kumbukumbu, kufahamu ni muda gani amebeba ujauzito na hadi wakati huo ambao anajiangalia mwenyewe atakuwa na yuko katika kipindi gani au muda gani wa ujauzito.
Ndiyo.
Lakini tuzungumze kidogo tu, kikawaida ujauzito unakuwa unachukua miezi mingapi? Ile kawaida hasa
Miezi 9.
miezi 9.
Miezi 9.
Alafu kuna ule usemi ama maneno ambayo tunakuwa tunazungumza, mtoto akizaliwa kwenye miezi 7 anakuwa anapona, lakini akizaliwa kwenye miezi 8 anakuwa anakufa.
Ndio.
Vipi hapa? Kuna ukweli?
Hapana, hapana. Na kila miezi ikirudi nyuma, mfano akizaliwa miezi 7, miezi 6, basi ile kupona kunakuwa katika riski zaidi.
Ndio.
Yaani uponaji una percentage zinapungua unakuwa mdogo, sawa eh?
Unakuwa mdogo. Kwa hiyo si kweli kabisa kwa akizaliwa miezi 8 anakuwa
Kwa hivyo si kweli kwamba miezi 8, kwa sababu kila siku zikienda mbele miezi.
ndio
Tatizo ni kwamba mapafu yanaanza kuanza maturity mwezi wa 6, wa 7, wa 8, yanazidi kukomaa. Sasa mtoto ukimtoa chini ya hapo anakuwa anapata shida ya kupumua. Ndio maana wengi wanaishia ni ICU ya watoto wachanga.
kama wale watoto njiti.
Sawa, kama watoto njiti. Na wale wanaolazwa kule tatizo ni nini? Mapafu yanakuwa hayajawa matured vizuri.
Naam, asante sana daktari.
Asante.
Tuzungumze ama tuingie sasa kwenye mada yetu ya leo ambayo tumekusudia. Matatizo ambayo yanakuwa yanatokana na ujauzito ni yepi?
Ndiyo. Okay. Matatizo yapo mengi. Naweza nikaagawa kutokana na zile fezi nilizozungumza mwanzo, miezi 3 ya mwanzo, miezi 3 ya pili, miezi 3 ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Lakini wacha niyataje kwa ujumla wote, baadaye nitayagawa. Tatizo la kwanza, mama kuona damu miezi yake ya mwanzo. Damu tena inatoka kwa wingi, sio ile spotting.
Tofauti na ile spotting.
Yeah, spotting ni kitu tofauti na kuona damu inatoka mpaka unavaa pad. Sawa? Kwanza mama ushashika ujauzito tu mwezi umepita ule, hutakiwi tena kupata nini? Bleeding.
Ndio.
Tushafunga pale tunakuwa. Kuna kitu mama anaingia katika state inaitwa amenorrhea, hapati tena period mpaka miezi 9 ile ajifungue. Sawa?
Ndio.
Sasa katika hapo ukija ukiona damu ikiwa miezi 3 ya mwanzo, miezi 3 ile ya pili, miezi 3 ya mwisho, ujue kuna tatizo. Sawa? Lazima ukamwone daktari. Either utakuwa mimba yako inaashiria kutoka, sawa, au itakuwa inatoka.
Ndio.
Kuna threatened abortion inaashiria kutoka, kwa hivyo tunaweza tukaizuia, tukakupa dawa, tukakupa mapumziko na ikakaa. Au ndo inatoka kabisa, inevitable, huwezi ukaizuia.
Ndio.
Sawa? Nini tatizo jingine au dalili?
Kabla ya kwenda kwenye tatizo jingine, daktari, kwenye swala hili la kuweza kutoka damu, kuna wengine kabisa wanaamini kwenye familia, wengine wapo kila anaposhika ujauzito lazima yaweze kupoteza damu ama aweze kutoka damu, ambao wenyewe wanakuwa wanaihesabu kama ni anakuwa anaingia kwenye siku zake wakati bado ni mjamzito, na anakutajia hata mifano dada zake kwenye familia ni wote inakuwa inawatokezea.
Ndio.
Kwa hiyo hii yote ni dalili hatari pia.
Dalili hatari, kwa sababu ni kweli wanaweza akasema mimi daktari umeniambia sawa ni spotting kidogo ile miezi ya mwanzo, lakini hata nilipofika mwezi wa 4, unaona wa 5 napata damu. Unakuta tatizo ni kondo, placenta limejishikilia chini kwenye shingo ya kizazi, halijapanda juu. Placenta linatakiwa kila mimba ikikua, au nitumie kwa neno la Kiswahili kinaitwa kondo, ni placenta, linatakiwa liwe linatembea mpaka linafika juu ya mfuko wa uzazi, ndio linapokaa, au pembeni. Lakini likikaa kwenye shingo ya kizazi likakava pale sehemu yote, kitendo cha wewe na kukutana na mtu, kukutana na mumewe, au activities zozote zile, kazi zozote akifanya yule mama mjamzito, atapata toka damu kwa sababu kondo liko chini. Sasa dalili nyingine hatarishi ni kutokwa na uchafu kupita kiasi chini. Tunajua kwamba mama mjamzito kutokana na mabadiliko ya kihormones, mama huwa anapata infection za fungus infection. Ni kawaida kwa mama mjamzito, na tena inakuwa inatoka kama maziwa meupe mazito, hayana harufu, na huwa kama atakuwa anamwasha tunampa dawa inakatika. Lakini kutoka na uchafu mwingi ukaroesha chupi na uchafu wenyewe ukaona rangi tofauti, inaweza ikawa maybe chocolate, au ukiona ina damu damu, au ukiona iko yellow kidogo, au ukiona iko hata greenish light, ujue hapo pana maambukizi.
Infection. Sawa. Kwa hivyo hiyo lazima uende ukanini ukaonana na daktari, kwa sababu otherwise yale maambukizi yakipanda juu, mimba huenda ikahatarisha kutoka. Sawa. Chengine, dalili hatarishi nyingine, mama kuumwa na kichwa kupita kiasi. Kwa jina jingine Kiswahili unasema, unaweza ukasema ni kipanda uso, upande mmoja tu kinakuwa kinauma sana.
Ndio. Na sana unakuwa ni upande upi?
Eh? It depend.
Sana unakuwa ni upande upi?
Inategemea, sawa eh? Lakini naweza akakwambia upande wa kulia au kushoto, inategemea. Sawa. Anaweza akaumwa sana na kichwa mpaka akawa haoni, anaona tunaita nini? Blackout, unaona kiza. Sawa. Ile ni dalili hatarishi ya kwamba pressure nini imepanda kupita kiasi. Mama anatakiwa awahishwe hospitali akaona na daktari. Dalili nyingine, kupita kuona kizunguzungu na uchovu wa kupitiliza. Kuona kizunguzungu na uchovu, kizunguzungu utakiona miezi ya mwanzo wa mimba kwa sababu ya mabadiliko, lakini haitakiwi iendelee. Lakini huyu mama mpaka mwezi wa 4 wa 5 yeye anahisi, anasikia kizunguzungu na uchovu usiokuwa wa kawaida. Sawa? Ile sana sana inaashiria damu imeshuka sana kwa mama mjamzito, na huenda pengine alipopata ujauzito damu yake ilikuwa nini? Iko chini.
Ni kidogo.
Na tunajua kwamba mwili wa mama wakati kiumbe kinafanyika damu inahitajika kwa wingi tu.
Ndio.
Sawa? Nini dalili nyingine hatarishi kwa mama mjamzito? Kuuma kwa tumbo. Sawa? Tumbo ukipata ujauzito miezi ya mwanzo ile utakuwa unahisi kuna kama kitu tumboni na maumivu, lakini ya mbali, kwa sababu ile misuli ya mfuko wa uzazi inatanuka kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa hivyo ile stretching utakuwa unasikia discomfort kama maumivu, lakini kwa mbali. Sasa mama akiwa anaumwa na tumbo kama la period, la kukata lile, ile ni dalili mbaya, aidha mimba inataka kutoka au kile kiumbe hakikui vizuri mule ndani. Kwa hivyo lazima akamuone nani? Daktari.
Na daktari, hii pia inaweza kusababishwa na mtu kufanya kazi nzito au vipi?
Hii pia inasababishwa ukifanya kazi nzito, una stimulate some chemicals ambazo zinaenda kuinduce labor. Wanapata watu kitu kinaitwa premature labor. Sawa? Mimba haijakamilia, kwa hivyo unapata uchungu ambao haujatimia miezi. Sawa? Miezi 5, 6, miezi 7. Sawa? Mtu anajifungua.
Ndio.
Dalili nyingine hatarishi ni mama kutokwa na maji meupe kama ya mchele. Sawa? Mchele ukiukosha yale maji ya mwisho yale yanobakia yale, unaona yanakuwa meupe, maji ya mchele.
Ndio.
Ndio mama anaweza akamtoka kwa miezi 7 au 8. Yale ni dalili hatarishi, ni kwamba ile unajua mtoto anakuwa anazungukwa na layer fulani ya kwa ndani ya mfuko wa uzazi.
Ndani ya lile kondo.
Ndani ya lile mfuko wa uzazi. Hatuzungumzii kondo, kondo tofauti. Ndani ya mfuko wa uzazi mtoto anakuwa yumo kama kwenye bofu fulani hivi, layer zimemzunguka. Na ndani ya lile bofu ndo kuna maji yale, amniotic fluid zinaitwa.
Ndio.
Sasa ukiona anaanza kutoka, ujue zile membranes zimeachia. Na kuna shida, kwa nini membranes ziachie? Sawa? Akiona tu dalili ile, mama aende mbio hospitali, kwa sababu anaweza akapata maambukizi yakaenda akamwathiri mtoto ndani. Ile kutokwa na maji, membranes zimeshaachia pale, inaruhusu nini? Wale vijidudu vitembee viende juu, vimwathiri mtoto pamoja na mama mwenyewe ataathirika. Kwa hivyo lazima mama akiona hivyo akimbilie hospitali. Chengine labda itakuwa ndi cha mwisho cha kumalizia, mama kupata degedege. Mama mjamzito atakiwa apate degedege. Wewe ukiona umepata degedege, sawa, ujue nini ni pressure iko juu.
Degedege ni lipi kwanza? Pengine kuna mtu hafahamu degedege.
Degedege ni ile homa kama kifafa kile cha mimba tunaita sasa hivi. Mama yangu atakuwa anajua kwa sababu tunawaeleza clinic. Kifafa cha mimba ni kama kuconverse. Temperature inakuwa kubwa, una converse yani kila kitu. Degedege ni kama vile watoto wanapata homa ile ikiwa kali. Sasa na mama mjamzito huwa anapata ile. Lakini homa hiyo ya mama anopata degedege hilo inatokana na nini? Ni pressure kupanda kupita kiasi.
Kwa hii inakuwa haitokani na homa.
Haitokani na homa, ni pressure kupanda.
Na mama mjamzito kupata homa ni dalili hatarishi au sio?
Ni dalili hatarishi pia. Anaweza akawa na maambukizi, ndio yale niliyosema mwanzo, ukiona discharge zile zile pia zinaambatana na homa.
Ndio.
Anaweza akawa na maambukizi hata sehemu ya mkojo. Mkojo ni mara kwa mara kina mama, kwa sababu ile mirija yao ya mkojo inatanuka, kwa hivyo ina allow bacteria rahisi kuingia pale.
Kuingia.
Kwa hivyo kila, ndo maana kwenye gamba la kliniki ukiangalia kuna kupima mkojo mama mara kwa mara, ku rule out hizo infection.
Na kuna wale wamama wengine ambao wanakuwa wanapata shida kwenye kupumua. Ile inakuwa inatokana na nini?
Ndio. Shida ya kupumua, well good, wanapokuwa wajawazito inatokana either uko na damu ndogo, damu ikiwa ndogo utapata difficulty in breathing, sawa?
Wanapokuwa wajawazito.
Au ukiwa na nani, mbali ya damu kuwa ndogo, mabadiliko kila mfuko unapokuwa ina push, inasukuma hii, kuna kitu kinaitwa diaphragm, hata sijui niseme vipi kwa Kiswahili, lakini mwisho wa mbavu hapa, hizi mbavu zinasukumwa juu, sawa, na ule mfuko kila ukikua.
Ni hii mwisho kama wambavu hapa. Ndio.
Sasa mama anaishia tunaita diaphragmatic breathing. Utamwona yeye kama saa zote uko breathing ziko juu, lakini ile ni physiology, ile mimba ndio inafanya vile, si kitu kibaya, lakini at the same time akiona imekuwa excessive, imekuwa yani kupitiliza, inabidi ende hospitali, kwa sababu inaweza ikawa inaashiria nini?
Ndio. Ndio.
Damu iko ndogo sana mwilini mwake, anahitaji kuwekewa damu, sawa. Na umenikumbusha kuna kitu chengine, kuvimba miguu kupitiliza. Mimba yenyewe inapelekea miguu kuvimba kawaida kutokana na kuongezeka kwa damu. Nakumbuka tuliongelea kwamba damu inaongezeka, kuna kitu kinaitwa plasma volume inaongezeka 40% kwa mama mjamzito.
Tulizungumza ndio.
Sasa ile inapelekea zile tishu mwilini mwetu zina retain, zinaweka maji wakati wa ujauzito, ambao ni kawaida, ni normal physiology hiyo. Lakini kuna ile kuvimba miguu kupitiliza, unakuta edema mote kajaa mpaka uso mote mpaka mikono.
Ndio.
Ile mama lazima ende hospitali. Kwa sababu gani? Inaweza ikawa kuna tatizo la pressure, inaweza ikawa damu iko chini pia, yote inaleta hiyo kuvimba. Kwa hiyo ndio hizo.
Asante. Kwa hiyo daktari, huyu mama ambaye anakuwa anapata hii shida kwenye kupumua, pengine anapata sio ile kubwa sana, kuna huduma yote ama first aid yote anaweza akafanya yeye mwenyewe nyumbani, ama pengine kuna kitu kikifanya anakuwa anaweza kupumua vizuri kidogo.
Unajua kuna vitu vile vile wengine wanapata hizi asthmatic attack. Ndio maana tunasema akiwa anapata shida ya kupumua kupita kiasi, bora tu aje hospitali. Pale tutamshauri, tutamwangalia, kwa sababu hii kupumua kwake kwa tabu kunasababishwa na nini?
Ndio.
Ni kawaida, kama kawaida tutamcancel na tutamwambia nini cha kufanya. Kama tutaona kuna tatizo la damu au labda amepata allergic reaction, ni mtu wa asthma labda ndio inajitokeza wakati wa ujauzito, pia tutagundua. Kwa hivyo kuna vitu vingi ni vizuri aje clinic, aje kumuona daktari.
Naam, mtazamaji wa LNTV, tunazungumzia kuhusiana na dalili hatarishi kwa mama mjamzito. Daktari amegusia ama amezungumzia hapa baadhi ya hizo dalili ikiwemo kuumwa na kichwa, wenyewe wanakuwa wanaita kama kipanda uso, kichwa kinakuwa kinauma sehemu moja. Lakini pia kuna kutoka damu nyingi wakati wa ujauzito. Mama mjamzito hatakiwi kutoka damu nyingi. Kutoka damu nyingi maana yake inakuwa inaashiria kuna tatizo kama ambavyo amezungumza daktari, ama anakuwa kwenye hatari ya kuweza kuharibu hata ujauzito wake.
Ndio.
Lakini pia kuna kutoka uchafu ambao unakuwa una harufu mbaya na rangi yake pia inakuwa sio ya kuridhisha. Hii yote ni kuweza kuonesha kwamba huenda kwenye mwili kuna maambukizo, lakini maambukizo haya kwa mujibu wa daktari hapa yanaweza yakapanda juu na kwenda kuathiri ujauzito moja kwa moja. Daktari, umekuwa ukizungumza kuhusiana na suala la kizunguzungu ambao pia inaingia kwenye dalili hatarishi kwa mama mjamzito. Kizunguzungu ina uhusiano mkubwa na upungufu wa damu kama ambavyo umezungumza, lakini uhusiano wa upungufu wa damu kwa mama mjamzito tutagusia suala zima la lishe.
Ndio. Lishe.
Tukija kwenye lishe sasa, mama mjamzito anatakiwa kula lishe gani ili ahakikishe kwamba anaepuka dalili hatarishi na anabaki kuwa salama kama ambavyo umezungumza hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Well, kwa upande wa lishe kwa kweli huwa hatumrestrict, hatumzuii mama, tunampa upeo. Unajua uko na ujauzito, kuna baadhi ya vyakula ndo natamani unakula, sawa?
Ndio. Kabisa kabisa.
Hiyo inaeleweka kwa sababu hata ile test, kuna test receptor mdomoni mwetu ina change kabisa kutokana na ile effect ya hormones, sawa. Kwa hivyo hatumrestrict kwamba lazima ule hichi, lakini tunajaribu kumwambia katika utapochagua hakikisha una cover full balanced diet. Kuwe kuna protein kidogo, kuwe kuna carbohydrates, kuwe kuna vitamin, kuwe kuna nutrition, kuwe kuna kila kitu, ile full balanced diet huwa unaipata, hakikisha hivyo. On top of that tunamwambia kwamba tunampa na supplement vidonge, kwa sababu sio nutrient zote atazipata kwa vile vyakula anavyokula.
Aha.
Unaweza ukamwambia kale protein, akitoka pale hendi kula ile protein, hatoiweza.
Na hii pia daktari, ni kweli, kwa sababu mama mjamzito katika hali ya kawaida tunapozungumzia kwenye hii safari ya ujauzito, ni wazi kabisa kwamba safari hii inakuwa na changamoto zake, na miongoni mwa changamoto zake vile vitu ambavyo mtu alikuwa akivipenda katika hali ya kawaida bila kuwa ni mjamzito, anakuwa havipendi, anaanza kuchukia hata baadhi ya watu ambao ni watu wake wa karibu, pengine hata ni mwenza wake ndani, anaanza kumchukia. Ni kuonesha kwamba hii safari ni safari nzito. Lakini kwenye swala zima la chakula ama lishe ambayo tunazungumzia, mtu kabisa anafahamu endapo nitakula vyakula vya mboga mboga na matunda kwa wingi naweza kuongeza damu, damu ambayo itaweza kunisaidia hata mimi wakati wa ujauzito na hata wakati pia wa kujifungua.
Ndio. Ndio.
Lakini ni ngumu kwa mjamzito kula hivi vyakula. Sasa mbali tu na hizi dawa ambazo anakuwa anapewa hospitali, labda daktari, kuna njia nyingine yote ya kuweza kumfanya huyu mama kula hivi vyakula?
Ni ngumu.
Sababu wengine wanaishia kukula chumvi kwa wingi, wanachukua chumvi, lakini wengine pia wanakula hata mchanga ama udongo. Hii vipi sasa?
Ya, ni kweli tunachofanya sasa ni counseling, kwa sababu huwezi ukachange test ya mtu kwa wakati ule. Tunajaribu kumcancel, na kwa bahati nzuri ukiongea na mama vizuri anakuelewa. Hata kama alikuwa na habit ya kula chumvi, unamwambia hii chumvi unaitia ni inakuwa nyingi mwilini, itakupa madhara wewe na mtoto. Kwa hivyo anakuwa na regulate, sawa, ataonja, atapunguza ile, kama alikuwa siku zote kuanzia asubuhi mpaka usiku yeye chumvi inakuwa inapungua kidogo, sawa. Kwa hivyo tunawa cancel na tunawapa, kuna chart maalum jinsi gani ya ku manage balance diet yako kwa mama mjamzito.
Ndio.
Tunawapatia zile, basi wanafata. Na ile kitendo cha kuja clinic kila mwezi mara kwa mara tunawaona, tunakuwa tunaweka nini on track, maneno ya watu wanasema.
Ndio.
Tunaweka, tunahakikisha kwamba kweli, na tutajua kwamba kweli una improve diet yako kwa kufanya vipimo. Tunamfanyia, tunaangalia damu imezidi au imepungua, sukari ikoje, vitu vingi tunaangalia.
Ndio.
Kwa hivyo ile kufuatilia pia tunawafanya na wao wawe nini, wanafata ile miko tunawawekea kwamba lazima ule hichi hichi na hichi, uhakikishe chakula kwa kina nini, full balance diet. Ndio hivyo.
Daktari, awali tulizungumzia kuhusiana na uhudhuriaji wa kliniki. Mama mjamzito anatakiwa kuhudhuria kliniki kuanzia awali kabisa, lakini sana sana ni kuanzia wiki ama tunaita miezi mitatu kuendelea.
Mitatu kuendelea.
Ndio. Wakati mama anahudhuria, siku hizi imewekwa kama ni utaratibu ama ni sheria kuweza kuhudhuria na mwenza wake.
Okay. Ndio.
Kwanza kuna umuhimu wote kwa mwanaume kuweza kuhudhuria kliniki, kwa sababu tunaona swala hili si yeye ndo mjamzito, sio mimi. Kwa nini sasa na mimi niende? Kuna umuhimu wote kwa mwanaume kuhudhuria pia?
Kwa kweli sasa hivi hata kliniki ile ya gynae, kabla hata mama haja conceive ndo kwanza anatafuta mtoto, hatupokee mgonjwa akija mama peke yake kama hajaja na mwenza wake. Sasa hivi pale Mnazi Mmoja lazima mtu aje na mwenza wake. Kuna mambo mengi na ushauri mwingi unatolewa. Kwa hivyo hata hii kliniki ya ujauzito ni vizuri kina baba wao wanakuja. Kwa sababu gani ikawa vizuri? Kuna ushauri tunaotoa ambao mama huenda akawa anashindwa kuufanya, lakini mwenza wake akamsaidia kisaikolojia, akamwambia, akamcancel na akafanikiwa.
Ndio.
Kama hiyo mambo kuhusu lishe. Lishe mimi nishaona wanakuja wenza wawili, anasema mumewe, mimi daktari huyo ninamshikilia hivi na hivi, ale hichi ale hichi ale hichi. Unaona ule baba anajitahidi, Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo ana play part yake na itamsaidia. Na mle mama anasema ni kweli huwa anakula simvunje moyo, unaona? Kwa hivyo ni inasaidia, na vile vile itamsaidia baba ikitokezea dalili hatarishi kwa mkewe, yeye anakuwa mwanzo kureact na kumleta hospitali. Hiyo pia inasaidia.
Kwa sababu kuna elimu anakuwa anapatiwa kule.
Kuna elimu zote, kwanza nini mimba, dalili gani za mimba, mpaka dalili hatarishi zote tunawapa. Kwa hivyo anakuwa full aware, sawa, ya kitu gani kinachoendelea kwenye ile mimba.
Lakini iwapo mwanaume hafahamu, maana yake hawezi kufahamu hii ni dalili hatarishi.
Hawezi kufahamu. Hawezi kufahamu.
Kwa hiyo wanaume wenzangu, tunashauriwa kuhudhuria kliniki pamoja na wake zetu ama wenza wetu kwa ajili ya kuweza kupata elimu na kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na uzazi, lakini ikiwemo suala hili la ujauzito. Daktari amesema hapa, unapohudhuria kliniki, kwa wale ambao tayari wameshawahi kuhudhuria kwa maana ya kuwa na wenza wao wanapokuwa wajawazito, hilo watakuwa ni mashuhuda. Kuna elimu unakuwa unapatiwa kuhusiana na ujauzito, ikiwemo swala zima la dalili hatarishi kwa mama mjamzito. Lakini endapo hufahamu kuhusiana na dalili hatarishi, ni wazi kwamba daktari mtu atakuwa hafahamu na haelewi kabisa kitu gani mwenza wangu anahitaji ama ni msaada gani pia anaweza kumpatia. Lakini mbali na ujauzito, tumezungumza kuhusiana na swala la ujauzito, lakini mwisho wa siku tunategemea kupata mtoto.
Ndio, ndio.
Mtoto yule yani anapokuja kuzaliwa atakuwa anahitaji baadhi ya vitu ama baadhi ya virutubisho kutoka kwa mama yake au ndiyo mama yake.
Ndio.
Lakini wakati mwingine anatokezea anakuwa anahitaji maziwa mtoto, lakini hana maziwa.
Ndio.
Na wataalamu kabisa wa lishe wanasema kwamba maandalizi ya kabla na wakati wa ujauzito ndio maandalizi ama matokeo yake yanakuja kuonekana baada ya mama kuweza kujifungua. Ili mama mjamzito aweze kupata maziwa vizuri ya kuweza kumridhisha, kumlisha mwanawe, anatakiwa kula vyakula gani hasa kwa majina? Manake ulikuwa unatutajia tu makundi ya vyakula kama protini na carbohydrate. Vyakula gani hasa kwa mfano vinakuwa vinaongeza haya?
Protein na carbohydrates ina play major part kwa hiyo, sawa. Kwa sababu tukizungumzia maziwa, nini maziwa? Kwanza maziwa yanatolewa kutokana na hormones anaitwa prolactin.
Ndio.
Sawa? Utamuona pale ukienda kucheki. Sasa huyu hormones huyu anafanya stimulation ya nini? Ya zile duct. Duct zinafanyika kutokana na protini pamoja na ile fat deposition ya mule ndani. Kwa hivyo carbohydrates ukila na protini kwa wingi, pia
Ambapo hizo carbohydrate na protini ni vyakula gani?
vyakula vya starch au pia nikisema starch kama
Bado ni ngumu, inaweza ikawa. Ningependa sasa ututajie mfano vyakula, pengine kula kama muhogo.
vyakula vya kwetu, muhogo, wali, hizo ni starch carbohydrates, sawa eh? Muhogo, wali, viazi, sawa, ndizi, sawa, zote hizo. Na protini, samaki, maziwa, mayai, hata hizi beans zina protini za kutosha.
Ndio.
Kwa hivyo ni vitu kama hivyo.
Kwa hiyo pia manake ni wajibu pia wa mwanaume kuweza kuhakikisha kwamba sio tu kuweza kumshughulikia ama kumtunza katika siku nyingine, lakini pia anapokuwa mjamzito pia mwanaume anakuwa na wajibu mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba kila kinachohitajika kuanzia swala la mavazi, lishe na yote yale yanayomwajibikia kuweza kuhakikisha kwamba anachukua nafasi yake kuweza kuhakikisha mama mjamzito anapata uzazi salama. Na haya yote ni kwa ajili ya kuweza kupunguza vifo ambavyo kwa sasa hivi inaonekana vimepungua kwa kiwango kikubwa kutokana na watu kuendelea kuelimika zaidi, lakini bado kuna watu ambao wanaona, hasa wanaume, swala hili la ujauzito ni swala tu la mwanamke, ama kuna wajawazito wengine wanadhani kwamba natakiwa kwenda kliniki mimi baada tu ya kuanza kujisikia uchungu, lakini katika kipindi chingine sihitajiki kwenda, wakati kufanya hivi ni kuweza kuhatarisha afya yake. Daktari, muda unatuacha mkono, ni kushukuru sana, lakini kabla ya kuondoka moja kwa moja, ningependa utuachie na zawadi kidogo kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatuangalia ikiwa yumo katika swala hili la ujauzito.
Okay. Mimi cha mwisho ninachopenda kusema ni kwamba kwanza nashukuru tumeona kuna mwamko mkubwa sasa hivi. Kama hivyo ninavyosema, watu kabla hawajashika ujauzito wanakuja, wanatuuliza, tunawapa ushauri. Na hata clinic unakuta mtu hazembei kama zamani, anasubiri mpaka mwisho wa mwezi ule wa 8 wa 9 Ndo anakuja kufungua kadi ya kliniki.
Na ushauri huu ni bure kwanza pia.
Ni bure, ushauri ni bure. Sawa. Kwa hivyo tuna mwamko, watu sasa hivi wanakuja kwa wingi. Tunashukuru Mnazi Mmoja sasa hivi tuna madaktari bingwa wengi sana na wanafanya kazi vizuri na wanauelewa na wanahudumikia wananchi wao vizuri sana bila shida yoyote. Sawa. Na chengine ninachoweza kusema ni ushirikiano. Suala la mimba lazima kuwe mtu na partner wake na mwenza. Bila hivyo mimba inakuwa ina changamoto nyingi hapo. Sawa.
Ndio.
Yule mwenza ndo anamsaidia mwenziwe mpaka akamilishe ile nini safari ya ujauzito.
Manake safari hii inahitaji ushirikiano mkubwa kabisa.
Inahitaji ushirikiano mkubwa kabisa sana.
Ndio.
Kwa hivyo mimi najaribu kutoa tena mwamko kwamba kina mama waje kwa wingi hospitalini kwetu, tunawaona, tutawapa ushauri wakiwa na matatizo yote yale katika watu tuliosema, wakiyaona waje watufuate hospitali, tutawasaidia, hamna shida.
Naam, asante sana daktari, ni kushukuru kwa kuwa nawe. Naamini kabisa huu ndio mwanzo.
Ndiyo.
Tunatumai Mungu akitupa uhai zaidi tutaweza kukutana zaidi. Kuna vitu vingi vya kuweza kuzungumza kwenye upande huu wa masuala ya uzazi. Unapotaja suala la uzazi ni jambo ambalo linakuwa linakaa sana kwenye akili ya mtu, kwa sababu ni jambo la msingi sana. Ni eneo ambalo hata sisi bila uzazi tusingeweza kupatikana. Ndio. Kwa hiyo ni eneo ambalo watu wengi wanahitaji kulizingatia na kuna masuala mengi yanakuwa yanatokezea kwenye safari hii ya ujauzito.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikushukuru sana daktari, asante sana.
Asante, asante sana mtangazaji.
Lakini pia nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Island TV ambaye umetutegea sikio lako na kuweza kutuangalia tangu tulipoanza hadi muda huu. Ni kushukuru sana sana, na tuendelee kuzidi kufuatilia ili kujifunza zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Mimi hapa studio sina la ziada, lakini nakwambia kujifunza si kukosa. Kama kuna sehemu yote ambayo nimekosea, bado tupo katika kujifunza kwa ajili ya kujenga na kuboresha ustawi wa afya zetu. Jina langu ni daktari mtangazaji Abdul Wahid. Hapa studio leo nilikuwa na Dr. Salma Abdi ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi, lakini pia ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Hatuna la ziada, tukutane tena Jumapili nyingine.